Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itakuwa ni yenye kuonja mauti. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, na kwa hakika mtalipwa ujira wenu siku ya Kiyama. Faman zuhziha anin nar, basi yeyote ambaye atakayeepushwa na moto, wa udkhila aljannata faqad faz, na akaingizwa peponi, kwa hakika mtu huyo anakuwa amefuzu. Wama alhayatu dunya illa mataul ghurur, na hayakuwa maisha ya kidunia isipokuwa ni starehe zenye kudanganyisha, au ni starehe za udanganyifu, kwa maana ni starehe ambazo zinadanganyisha na ni starehe ambazo mtu akizipita basi ataonekana kwamba amefika, lakini kiuhalisia ni starehe ambazo zenye kudanganyisha. Kisha Allah akasema, latublawunna fi amwalikum, wallahi mtajaribiwa katika mali zenu, wa anfusikum, na mtajaribiwa vile vile katika nafsi zenu. Wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum, na wallahi mutasikiliza au mutasikia kutoka kwa wale ambao waliopewa kitabu kabla yenu. Wa min alladhina ashraku, na kutoka kwa wale ambao waliokuwa wameshirikisha adhan kathira, mutasikia maudhi mengi sana. Wa in tasbiru, na ikiwa mtasubiri, watattaqu, na mtamcha Allah, kwa maana mtasimamia amri za Allah subhanahu wa ta'ala, na mkatekeleza yale ambayo Allah alikuwa ameamrisha na mkaacha yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa amekataza, fa inna dhalika min azmi al-umur, kwa hakika jambo hilo ni katika azma ya mambo, kwa maana ni katika mambo ambayo yenye kuazimiwa, kwa maana katika mambo ambayo mwanadamu anatakikana kwamba ayazimie, mwanadamu anatakikana kwamba azimie. Hiyo ilikuwa ni Suratu Al-Imran aya nambari 185 mpaka aya nambari 186. Na aya hizi za kuonja mauti zimekuja katika sura nyingi. Ukienda vile vile katika Suratul Anbiya, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Wanabluukum bisharri wal khairi, na tunakujaribuni kwa mambo ya shari na khairi. Fitnatan, hali ya kuwa ni mtihani. Wa ilaina turjaun, na kwetu sisi nyote viumbe mtakuwa ni wenye kurejea. Hiyo ni Suratul Anbiya aya nambari 35. Kadhalika vile vile ukienda katika Suratul Ankabut, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi ni yenye kuonja mauti. Thumma ilaina turjaun, kisha kwetu sisi mutarejeshwa, kisha kwetu sisi mutarejeshwa. Ndugu zangu Waislamu, mauti ni jambo ambalo kwa la haki na kila mmoja wetu litakuwa ni lenye kumpata, na kila mmoja ameandikiwa muda wa kuondoka duniani. Na anapokuja mauti au anapoondoka mmoja wetu, basi sisi ambao Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ametuweka hai, inahitajika kwamba tuzingatie, tupate darsa kupitia yale ambayo yalikuwa yametokezea kwa mwenzetu. Si ujanja wetu kwamba sisi kubakia katika huu mgongo wa ardhi au kwamba yeye amefanya uzembe ndio maana akaondoka, la, bali muda wake ambao Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa amempangia tayari umekwisha kumalizika. Hata wangetokezea watu wakasema wacha tumfanyie hivi angalau ongezeke muda, basi jambo hilo lisingewezekana, kwa maana Allah akishakupanga kwamba muda wake mja huyu ufikie hapa, basi inakuwa ndio mwisho wake. Tumeondokewa na ndugu yetu Abu Nasra, Sheikh Nasro Suleiman Jecha, maarufu kwa lakabu ya Albani, kunia yake ni Abu Nasra. Na Abu Nasra ni katika watu wa elimu, ni katika watu ambao walikuwa wanapenda elimu, ni katika watu ambao walikuwa wanajishughulisha na kusoma, kadhalika vile vile ni katika watu ambao walikuwa wanasaidia wenzi wao katika jambo la kuwasomesha wenzi wao. Kwa hiyo ni dai kwa miji yetu hapa, dai wa kisalafi. Kadhalika vile vile ni katika mashekhe wa kisalafi ambao wapo katika miji hii ya Zanzibar, na amefanya juhudi kubwa sana, amefanya juhudi kubwa sana Ya kulingania katika sunna. Amefanya juhudi kubwa sana Sheikh Nasr, Sheikh Nasr Suleiman Jecha Albani amefanya juhudi kubwa sana ya kulingania ndugu zake, wale ambao walikuwa chini yake, kuwatoa katika yale ambao walikuwa si ya sawa na kuwapeleka katika yale ambayo walikuwa ya sawa. Na kwa kweli amefanya kazi kubwa sana ya kupiga vita bida, na amesomesha vitabu vingi sana ambavyo vitabu hivyo vinapinga bida za sampuli zake zote, bida ambazo zinapelekea katika shirki, bida za masia, bida za sampuli zake zote. Kwa hiyo amefanya juhudi kubwa sana, Allah amlipe kheri kwa juhudi yake hii ambayo alikuwa amefanya, na iwe ni sababu ya kumuingiza katika rehema zake na katika pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na Sheikh Nasr kama ambavyo mwenyewe alivyokuwa amejieleza kwamba amezaliwa katika mwaka 1982. Amezaliwa katika mwaka 1082 na leo tukiwa katika mwaka 2026. Kwa hiyo kifanya hesabu katika miaka hii ya kimiladia kwamba 1982 ukitoa mwaka 2026 kwa tarehe yake ambayo alikuwa amezaliwa tarehe 22 mwezi wa 5, basi utapata kwamba amekufa hali ya kuwa ana miaka 44. Kwa tarehe ya Hijiria itakuwa imesogea mbele kidogo, atakuwa ana miaka 45. Kwa hiyo amefanya juhudi ambayo ilikuwa kubwa sana. Allah mlipe kheri na Allah ayabadilishe yale ambayo alikuwa ameteleza katika makosa yake, ayafanye katika mema yake. Kwa kweli ni msiba ambao unawahusu maduati, ni msiba ambao unawahusu mashehe, ni msiba ambao unawahusu talabatul ilmi. Wamepatwa na msiba ambao ulikuwa ni mkubwa sana. Kinachotekana ni kufanya subra, kinachotekana kwamba ni kusoma, kupata ibra kupitia kifo chake ambacho kilichokuwa kimemkuta na akawa kwamba ni mwenye kuondoka duniani. Kwa sababu mwanadamu siku zote anapokuwa duniani huwa ana matarajio mengi, mengine anakuwa ameyafikia, lakini mengine anakuwa hajayafikia. Kwa hiyo mtu asome kwamba kumbe hapa duniani sisi tupo katika safari. Kwa hiyo ni vyema mtu kujitahidi kuyafanya yale ambayo yalikuwa ya kheri, kufanya bidii ya kuyaendea yale ambayo yalikuwa ya kheri, kwa sababu mauti yakija yanakuja hayakupi taarifa kwamba ehe, kaa tayari kwamba mimi baada ya miaka mitatu nitakuja. Almautu yati baktatan, mauti yakija yanakuja ghafla moja, na saa yako ya kufa mtu umefichiwa, hujui kwamba utaondoka saa ngapi. Kwa hiyo ni vyema kwamba mtu kujiandalia akhira yake, ni vyema mtu kuhakikisha kwamba anafanya mambo ya khairati, anafanya mambo ya kheri, anakuwa yeye ni katika funguo za kheri, kuyafungua mambo ya kheri, kuyaendea mambo ya kheri, na yale ambayo yalikuwa shari basi anakuwa ni mwenye kujiepusha nayo na kujiweka mbali nayo. Na rasilimali ya mwanadamu ni huu uhai ambao alikuwa Allah amemruzuku mwanadamu huyo. Kwa hiyo mwanadamu ajue kwamba uhai wake ndo rasilimali yake, anatakana utumie vizuri, na anatakana kwamba kila akiamka aangalie kwamba mimi nini ninafanya. Ajitahidi swala tano aziswali, ajitahidi katika kusoma Qur'ani, ajitahidi katika kuleta adhkari za asubuhi na jioni, ajitahidi mwanadamu katika kila kheri ambayo anajua kwamba hii kheri ameifundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi awe ni mwenye kuiendeleza. Na mtu ambaye alikuwa amerefushiwa umri, huyo ametakiwa kheri. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, khairun nasi man tala umruhu wa hasuna amaluhu, yule ambaye alikuwa amerefushiwa umri, maana bora ya watu ni yule ambaye alikuwa amerefushiwa umri na matendo yake yakawa ni ya kheri. Wako watu ambao walikuwa mithili ya Sheikh Nasoro Abu Nasra Suleiman Jecha, kwa maana umri wake na miaka yake na mwaka ambao alikuwa amezaliwa. Wapo ambao Allah bado hajaondosha duniani na amewaachia na amewapa umri. Hii ni kwa hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala, la yusalu amma yafal wa hum yusalun. Allah haulizwi kutokana na yale ambayo anawafanya, lakini viumbe watakuwa ni wenye kuulizwa. Sasa wapo ambao wamepewa umri uliokuwa mrefu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kuwapa umri uliokuwa mrefu, maana yake kama wamekosea basi watubie, warejee kwa Allah, na kama wapo katika njia iliyokuwa ya sawa basi waendelee kuyafanya yale ambayo yalikuwa ya kheri. Kwa hiyo kifo hichi cha ndugu yetu mpendwa Sheikh Nasoro Abu Nasra Suleiman Jecha Al-Albani ni kifo ambacho kina mazingatio makubwa kwa talabatul ilmi, kadhalika kwa maduati, kadhalika kwa mashekhe, kina mazingatio makubwa. Ni juu yetu kuzingatia, ni juu yetu kwamba kujua kwamba na sisi tupo katika msafara wa kuondoka duniani, kwa sababu Sheikh Nasoro amejitahidi namna ya kujitahidi katika yale ambayo alikuwa ameyafanya katika ulinganizi, katika mambo ya khairati, na ameandika baadhi ya vitabu vya lugha. Allah mlipe kheri na Allah amjaze kheri. Na nyuma yake ameacha wanafunzi wengi sana, amewasomesha lugha, amewasomesha masaili ya fiqhi, amewasomesha masaili ya aqida, amewasomesha masaili ya sira na kutubu nyinginezo ambazo alizokuwa amezifundisha. Kwa hiyo amefanya juhudi kubwa sana. Tunamwombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala amlipe kheri, na pale ambapo alipokuwa ameteleza kama binadamu, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe makosa yake hayo na ayabadilishe makosa yake hayo na yafanye katika mema yake. Ulaika alladhina yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, hao ndio Allah subhanahu wa ta'ala anawabadilishia yale makosa yao kuyafanya kuwa ni mema. Kwa hiyo na sisi tunamuomba Allah amfanye yeye katika watu hao, yale ambayo alikuwa amefanya kimakosa kimapungufu, basi Allah ayabadilishe ayafanye katika mema yake. Mwisho kabisa, wanafunzi wanapoondoka watu ambao walikuwa wanajishughulisha na elimu, akesha ikawa kwamba ni wasaidizi kuwasaidia katika kuwafundisha katika masala ya elimu. Wanapoondoka hao wanafunzi wanatakana wawe na mazingatio. Mazingatio ya mwanzo kwamba wajue kwamba ameondoka mtu na elimu. Kwa hiyo ile nafasi ambayo alikuwa ameondoka, maana yake kwamba ameondoka na elimu ambayo alikuwa nayo. Kwa hiyo yeye mwanafunzi anatakana afanye bidii ya kusoma, kwa sababu tayari ameona kwamba mmoja katika wale ambao walikuwa wanafanya khidma ya kuhudumikia Uislamu amekwisha kupungua. Kwa hiyo Uislamu ulikuwa ukipata nguvu kwa kupitia mtu huyu, na mtu huyu tayari amekwisha kuondoka. Kwa hiyo kama mwanafunzi anatakana afanye bidii ya hali ya juu, kwa sababu amepewa amana na Allah subhanahu wa ta'ala ya Uislamu. Kwa hiyo yeye afanye bidii ya kuhakikisha kwamba anasoma dini yake, anaifahamu dini yake, anajua hukumu za dini yake, anajua amri zilizokuja katika dini, anajua makatazo yaliyokuja katika dini, anayasimamia na anauchunga Uislamu ili usije ukaharibiwa na wale maadui wa Uislamu na wale ambao wenye kupiga vita Uislamu, kwa sababu kila wanapoondoka wale ambao wanaojishughulisha na elimu, wale ambao walikuwa wanafanya khidma Uislamu kwa hali moja au nyingine, basi wale maadui wa Uislamu wanakuwa kana kwamba wanapata mianya fulani ya kutaka kuuvuruga ule Uislamu, ya kutaka kuingia Uislamu katika sampuli ambazo wao walizokuwa wako nazo. Kwa mfano Sheikh Nasr huyu Abu Nasra, Allah amrehemu, katika watu ambao walikuwa wakipambana na bida na wakizipiga vita bida kwa kiwango ambacho kwa kikubwa sana, basi na yeye yumo katika watu hao. Sasa bida zilikuwa zikipigwa vita, na alhamdulillah walillahi alhamdu, watu wengi, vijana wengi wamefahamu kwamba jambo hili kumbe ni bida, jambo hili kumbe ni jambo ambalo kwa sila sawa, jambo hili ni jambo ambalo kwa sila sawa, kwa kupitia yeye huyu Sheikh Nasr. Sasa mtu kama huyu kuondoka katika sehemu ambayo jamii ilikuwa inapata mwangaza wa kujua kumbe masaili haya yapo katika usawa huu na masaili haya hayapo katika usawa huu. Sasa akiondoka mtu kama huyu, inatekana apatikane mtu ambaye atakaye ziba lile pengo lake. Sasa jambo hili likiwa halijapatikana na ikiwa jamii hiyo maana yake itakwenda baadaye yakiingizwa baadhi ya mambo na ikiwa kwamba hakupata misingi iliyokuwa imara, basi kuna hatari ya watu kurejea katika mambo ya uzushi kwa aina zake nyingine. Kwa hiyo ni vyema wewe talibu la ilmi kufanya bidii kusoma, kuhakikisha kwamba unakuwa wewe ni katika funguo za kheri na unakuwa wewe kwamba unatumika katika kuutumikia Uislamu, kwa sababu lengo la kusoma manake ni kuja kuutumikia Uislamu ili usije ukaharibiwa Uislamu, usije ukakandamizwa Uislamu, usije ukabomolewa Uislamu, na wewe ni katika wale ambao walikuwa wamepewa amana hiyo. Inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ardi wal-jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan. Mwanadamu ndo ambaye alikuwa ameibeba hiyo amana. Kwa hiyo ni juu yako mwanafunzi kufanya bidii, kujitahidi, na ikupe ibra, mazingatio, habari kama hii ya kifo Ya Shekhe Abu Nasra Nasr Suleiman Jecha Albani, ikupe mazingatio kwamba safari hii ni yetu sote, kadhalika vile vile kwamba yeye tayari umri wake au muda wake ambao alikuwa amepangiwa umekwisha kuondoka. Je, wewe ambao ulikuwa hai nini ambacho unachofanya na nini ambacho ulichokuwa umekifanya? Kwanza nini ulichokuwa umekifanya na nini ambacho unakifanya na nini ambacho unakusudia kukifanya? Ni vyema kwamba ukatafakari na ni vyema kwamba ukazingatia hayo. Lakini mwisho kabisa tunahusiana subra, maduati, kadhalika mashekhe, kadhalika talabatul ilmi. Huu ni msiba wetu sote na ni msiba ambao uliomgusa kila ambaye alikuwa katika da'watu salafia, kwa sababu ni katika watu au ni katika walinganizi. Abu Nasra alikuwa ni katika walinganizi wa da'watu salafia. Kwa hiyo ni vyema kuwa na subra, kadhalika vile vile kujitahidi katika ibada, kujitahidi katika kheri, na isiwe baadhi ya wanafunzi kwamba wao labda kwa kuondoka Sheikh Nasoro, labda ilikuwa wakisoma kwa Sheikh Nasoro ikawa tena hawana wasema kwamba mimi kusoma tena basi, ikawa kwamba mtu anasema kwamba mimi kusoma basi, la, bali kusoma kwenye kuendelea. Ikiwa kwamba wewe ulikuwa unasoma kwa Sheikh Nasor, basi kusoma kuwe kunaendelea, na uhudhurie katika durusu za kielimu, maanake durusu na ilmia, uhudhurie na uwe kwamba ni mwenye kuwa na malengo katika kusoma kwako. Na wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokufa, baadhi ya watu kana kwamba kuliingia hali hivi za kusema basi Uislamu tena utakuwa ndio ushafikia mwisho. Wengine wakasema manake hii dini ndio ishadhalilika, wengine wakasema maneno tele sana, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akapinga itikadi zote hizo. Ndio maana Allah akasema katika sura Al-Imran, wama Muhammadun illa rasulun, hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtume. Kad khalat min qablihi rusul, wamekwisha pita kabla yake mitume. Afa imata, ikiwa kwamba yeye atakufa au kutila au atauawa, inqalabtum ala aqabikum, nyinyi ndio mrejee katika visigino vyenu. Waman yanqalibu ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'a, yote ambaye atakayerejea juu ya visigino vyake basi hatumdhuru Allah chochote kile. Wasayajzi llahu shakirin, na Allah atawalipa wale ambao wenye kushukuru. Wama kana nafsin an tamuta illa biidhni llahi kitaban muajjala, na hiwi nafsi kwamba kuwa ni yenye kufa isipokuwa itakufa nafsi hiyo kwa idhini ya Allah katika muda wake ambao ulikuwa tayari umekwisha kuandikwa. Kwa maana nafsi haifi isipokuwa kwa muda wake ambao ilikuwa imeandikiwa muda huo, ndio nafsi hiyo itakuwa ni yenye kufanya nini, iliyokuwa nafsi hiyo itakuwa kwamba ni yenye kuondoka kwa muda huo ambao ilikuwa imeandikiwa. Kwa hiyo isionekane kwamba labda kwa baadhi ya wanafunzi walikuwa mwalimu anampenda sana Sheikh Nasoro, Allah amrehemu, wakasoma kwake yeye sana. Baada ya kuwa amekufa sasa wakasema kwamba sisi huyu ndio tulikuwa tunamkubali zaidi, kwa hiyo hatuna sehemu nyingine ya kusoma. La, jambo la kielimu haliko hivyo. Watu wanatakana vile vile wasome kwa walimu wengine ambao walikuwa wapo katika njia iliyokuwa sahihi, katika misingi, katika manhaji ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na katika itikadi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi wasome kwa walimu ambao walikuwa katika manhaji sahihi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kadhalika katika itikadi sahihi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wasome, na malengo yao manake waweze kuyafikia katika jambo la kutafuta kwao elimu. Wajitahidi kwamba wawe ni wenye kukusudia kwanza kutafuta radhi za Allah katika jambo la kujiondoshea ujinga wao, lakini vile vile kuondoshea ujinga watu wengine, kadhalika kusimamia Uislamu katika misingi yake ambayo ilikuwa ya sawa. Kwa hiyo tumependelea kutoa maelezo haya kuhusiana na kifo cha kipenzi chetu hichi, ndugu yetu huyu mpendwa Abu Nasra Nasoro Suleiman Jecha maarufu Albani, Sheikh Nasoro huyu, kwa sababu kifo chake kina mazingatio kuanzia kupata kwake kwa ajali na kutibu maradhi ambayo alikuwa yuko nayo, na mpaka kwamba kutokezea kifo katika siku hii ya leo Jumatatu, siku ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameondoka duniani. Kuna mazingatio makubwa sana katika jambo hilo.
Na Allah amsamehe dhambi zake, amrehemu na alifanye kaburi lake kuwa ni raudhatu min riyadhil janna. Na sisi Allah subhanahu wa ta'ala ikifika muda wetu wa kuondoka duniani atuondoshe hali ya kuwa amekwisha kutusamehe, amekwisha kuturidhia na amekwisha kutuingiza katika rehma zake. Kadhalika tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kila alim, mwanachuoni katika wanachuoni ambao walikuwa wametangulia, Allah alifanye kaburi lake kuwa ni raudhatu min riyadhil janna. Na katika zile zalla ambazo mwanachuoni alizokuwa amekosea, basi namuomba Allah azibadilishe azifanye kuwa katika mema yake. Kadhalika maduati, mashekhe ambao walikuwa tayari wameshatangulia, pia tunamuomba Allah awaingize katika rehema zake na awasamehe madhambi yao na abadilishe makosa hayo ayafanye kuwa katika mema yao. Kadhalika vile vile tunamuomba Allah maiti wote wa Kiislamu, Allah awasamehe dhambi zao na ayafute makosa yao na waingize katika rehema zake, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Na wagonjwa Allah awape uzima, awape siha na awaondoshee maradhi, na iwe ni sababu ya kumwabudia yeye Allah subhanahu wa ta'ala, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira, wallahu a'lam.